Mtazamaji wa RSM Media, hapa ni moja kwa moja karibu na maeneo ya airport ambapo moto unawaka na bado unaendelea kuwaka kama ambavyo unavyoona nyuma yangu. Na kikubwa zaidi, RSM Media imefika hapa kwa ajili ya kuweza kushuhudia juu ya kile ambacho kinachoendelea, ambapo moto bado unaendelea kuteketeza baadhi ya mali, baadhi ya nyumba za watu ambazo zipo katika maeneo haya. Lakini kikubwa zaidi tutakuwa tukikuletea kile ambacho kimeweza kujiri katika eneo hili, na moja kwa moja tutapata nafasi pia kuzungumza. Lakini pia tunavyozungumza tayari watu wa fire walikuja, lakini baadaye gari likawa limemalizika maji, na tuendelee kukupa taarifa mbalimbali kadiri ambavyo tukio hili likiendelea kujiri kutoka hapa katika tukio hili la moto. Jina langu naitwa Rahim Shaban, nyuma ya kamera ninaye Zaidu. Kikubwa zaidi, endelea kuwa nasi na endelea kusubscribe kupitia channel YouTube yetu RSM Media, kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii RSM Media TZ.
Naitwa Mnyami, niko maeneo ya hapa hapa. Huu moto bana umeanza kidogo kidogo, sawa, lakini baada ya kupigiwa simu fire wamekuja, wanaendelea kufanya kazi kule mbele, lakini kule mbele hakuasili sana. Kunako asili sana ni huku nyuma huko ambako moto unafanyaje unatoka. Lakini sasa unajua vitu vingine tunatakiwa tuachie wao wenyewe wenye jukumu. Manake sisi tukiingilia tunaonekana kwamba vile sisi ni vielele. Kwa hiyo tumeamua kufanyaje kuwaachia wao hiyo kazi waifanye.
Tuliona ukiwa ni miongoni mwa watu ambao wanajaribu kusogea, pengine kujaribu kuokoa baadhi ya vitu, labda pengine ni nini ambacho umekitazama?
Kuokoa ni kawaida, ni jambo la mwanadamu kusaidia. Mimi nimejiona kwamba na uwezo wa kuweza kusaidia hiyo kazi, nikaamua nijitokeze na mimi nianze kufanya hiyo kazi ya kuokoa.
Labda pengine nini chanzo cha moto kama shuhuda ambao umefika kupata nafasi ya kufika hapa?
Mimi kwa kweli mimi mwenyewe tu nimekuja nimekuta moto umefanyaje umewaka, lakini ninavyohisi yani kwamba wanavyosema sema nimesikia, lakini kwamba ni shoti ya umeme.
Labda pengine nini wito wako kwa serikali, hususan fire na wadau wengine kwa ujumla?
Hususa kwa fire, wao ndio wenye mamlaka hayo. Kikubwa wanapopigiwa simu angalau ziwe zinakuja hata gari mbili na ziwe zina maji. Maana gari inaweza ikaja hapa ukaambiwa hivi kwamba gari haina maji, ngoja tuende tukafate maji. Sasa huku nyumba inaendelea kuteketea, tunakuwa tumefanya kazi gani? Ina maana nyumba inaendelea kuteketea, ina wao waende wakafate maji. Huo muda wa kwenda kuchukua maji na kuja huku nyumba unakuta imeshateketea.
Mimi naitwa Maria Imakulata Mbaruku, ni mkazi wa eneo hili la airport, ni mzawa wa hapa na ni jirani ya watu walioathirika.
Ukiwa kama jirani, unaweza ukatupa picha halisi ya hiki ambacho kimetokea, kwa sababu ulikuwa miongoni mwa mashuhuda. Moto huu ulianzaje?
Kiukweli nilikuwa nimelala. Niliposhtuka na kawaida ya kufanya ibada usiku, nikawa nimeanza kusali kwa kuna kama saa 4 hivi na kitu. Katikati ya saa nikasikia kelele nje na mlio wa zimamoto. Kwa hiyo mwanzo wa tukio sijaelewa na sikuelewa nini kilisababisha. Ila nilipokuja kwenye eneo la tukio ndo nikakuta moto umeanza kupamba na sikuikuta gari ya fire, kumbe ndio ilikuwa inaondoka kwenda kufuata maji sijui. Kwa hiyo katika kuuliza uliza wenzangu ndio wakaniambia kwamba ni nyumba ya Baba Tabu ndio inaungua, na of course nikuta ndio imeanza kuungua, inaendelea kuungua, na watu walikuwa wanaongea sana, ni rumors, sina uhakika kwa hilo kwamba chanzo cha moto ni kule nyuma kwenye majeneza kuna uchafu uchafu ndio kulikoanzia kuwaka moto. Kwa hiyo sijui chanzo ni nini kwa kweli, ila ni tukio ambalo tumelishuhudia tokea mwanzo, nyumba zikiwa zinateketea mpaka na nyumba ya pili kuanza kushika moto.
Wewe kama jirani umeguswa kwa namna gani na tukio hili?
Kwa kweli nimeumia sana, hasa kwenye hii nyumba ya huyu baba. Huyu baba ni mzee sana, na ni nyumba ambayo ndo anayoishi yeye na watoto wake. Hivi karibuni tumemzika mke wake. Baada ya muda kidogo tu akafariki mtoto wake wa kike, tukamzika hapa Hadija. Tumemzika Mama Tabu, tukamzika Hadija, na baba mwenyewe yuko katika hali mbaya sana. Hapa nimekuwa nauliza watu, Baba Tabu umemweka wapi angalau nimuone. Ana hali mbaya sana yule baba, ni mgonjwa sana. Sijui hata hali yake iko vipi yani kwa kweli. Kwa hiyo kama jirani nimeumia sana kwa kweli.
Na mtazamaji, moja kwa moja tunapata kuzungumza na mashuhuda ambao wamepata nafasi ya kushuhudia kuteketea kwa nyumba hii, ambapo taarifa za awali zinaeleza kwamba ni shoti ya umeme, lakini bado taarifa rasmi itakuja kutolewa na jeshi la zimamoto, ambapo kwa mara ya kwanza walikuja hapa kwa ajili ya kuja kushuhudia na kuona kile ambacho, lakini baadaye walikuja gari likawa maji yameisha, Wakalazimika kufuata maji mengine. Moja kwa moja RSM Media tunazungumza moja kwa moja na shuhuda hapa kutaka kujua nini ambacho kimemsibu. Pole kaka, unaitwa nani?
Mimi naitwa Abdalla Ramadhani Baruti.
Unatokea wapi?
Ya hapa hapa airport hapa hapa.
Karibu, hebu tueleze nini ambacho kimetokea katika tukio hili.
Yaani mimi na nyumba hii hapa, mimi naishi nyumba hii hapa. Nyumba hii imeungua jirani yangu. Maji yamekuja hapa, maji hamna maji. Umeshasikia? Hamna ile zimamoto maji hamna.
Na ni kweli hamna maji, hamna maji.
Labda pengine nini sababu hasa ambazo
Sio toka na ndoo, toka na ndoo. Nyumbani toka na ndoo jamani. Hii serikali ya nani? Nyumba umeona nyumba inateketea hii. Toka na ndoo, huyu katoka na ndoo ndani, atoka na ndoo anamwagia nyumba inaisha. Ni nini rafiki yangu? Hii serikali ya nani? Nimechora ndoo mbili, ndoo zibisha ndani hapa, ndoo mbili, nyumba inateketea hiyo hapo. Nini sasa?
Nini wito wako pengine unataka kuzungumza kutokana na tukio hili?
Ujinga watu wale nyie wa zimamoto, hamna zimamoto ilikuwa hata moja hamna. Umesikia mjomba? Njoo nisaidie ndugu yangu.
Huo ni ujinga mtupu.
Anisaidie ndugu yangu hapa.
Hamna maji, hamna maji,
Come brother, karibu, unaitwa nani?
Anisaidie huyo.
hamna maji. Sio kwamba naitwa nani, hamna maji. Zimamoto Dodoma hamna maji.
Maji hamna.
Nyumba inaungua hivi mpaka inaisha hiyo.
Imeisha hiyo.
Hamna maji. Kwa nini? Ni kwa nini? Nyumba mbili hizo zinaungua, hamna maji. Kwa nini?
Labda pengine wenyewe wakati wamefika katika tukio hili wamesema nini sababu hasa?
Fika hamna maji.
Wako
Zimamoto amefika hamna maji, hata maji. Sasa nini hiyo? Eh? Eh? Zimamoto hao wamekuja bila maji hapa. Ngoja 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 kwanza. Wamekuja bila maji. Nini shida? Dodoma, Dodoma, Dodoma. Hamna jeshi la zimamoto. Hamna.
hakuna, hamna.
Hamna jeshi la zimamoto Dodoma. Kama lingekuwepo,
Mulika huko.
kama lingekuwepo wangeweza kufanya hivi. Huu ni uzembe. Ni uzembe mtupu. Sawa bana. Eh? Nyumba inaungua hivi. Nyumba ya pili hiyo inaungua.
Ni diwani ya Viwandani. Kwenye muda wa saa 4 hivi tulianza kupata habari kwamba kuna kama dalili ya moto kwenye nyumba hii. Kwa hiyo tukawahi kutoa taarifa kwa wenzetu wa fire. Lakini kwa kawaida gari la fire wananchi wengi hawajui, wanadhani saa zote inakuwa limejaa maji. Lakini kwa kawaida hubaki na maji kidogo kwa ajili ya dharura, na baadaye ndipo linachukua jukumu la kufanya ile kazi. Kwa hiyo kwa bahati mbaya nadhani kwa wanakochukua maji pia huenda pressure iliyoko ya maji ni ndogo. Kwa hiyo ikawa imechelewa, lakini nyumba hii ambayo ni maarufu kwamba ni nyumba ya Mzee Abdu, tutatumia jina hilo zaidi, kwa kweli imeteketea, na kuna chumba kimoja cha gesti ya pili hapa nacho pia naona kama kilishadaka moto, lakini wamewahi. Kwa hiyo hali si nzuri kwa kweli, na bahati mbaya nadhani vifaa ambavyo wanavyo watu wenye maduka ya mwanzoni pia vimesaidia kuchochea simenti, vitu vingi ambavyo viko ndani kwa kweli vyote ambavyo vinachochea moto. Kwa hiyo hali imekuwa ni tete kwa kweli, si hali tena.
Licha ya vifaa vyote ambavyo vimeweza kuteketea, hakuna watu wote ambao wameweza kupata madhara.
Hapana, hakuna madhara ya binadamu ambaye ameweza labda kwamba amepata kwa maana ya kuungua humo ndani, hakuna. Watu wote wamewahi kutoka. Sema shida ni kwamba moto umekuwa mkali, kwa sababu nyumba ni ya siku nyingi. Nyumba ikiwa ya siku nyingi inakuwa na vumbi, lile vumbi pia linasaidia kuchochea, kwa sababu inakuwa ni vumbi aina ya ngano. Kwa hiyo nalo linasaidia kuchochea ule moto kuendelea kusambaa katika ile nyumba.
Ukiwa kama mheshimiwa diwani, wananchi wamekumbwa na taharuki kubwa, unatoa wito gani kwa wananchi wako?
Kitu cha msingi zaidi ni kuchukua tahadhari, na hasa hizi nyumba ambazo tunaunganisha kibiashara, tuchukue tahadhari, tuache nafasi kati ya nyumba na nyumba. Sasa hapa ambacho kingetokea ni kwamba si ajabu mtaa mzima ungeweza kuungua kama ingeweza kudaka, na ukiangalia upande wa nyuma pia eneo lote linatumika kwa biashara. Hatusemi kwamba biashara ni mbaya, lakini ikitokea tatizo mambo kama yanakuwa ni magumu sana. Kujitafutia riziki ni sahihi tu, ila tuchukue tahadhari kati ya nyumba na nyumba, tujitahidi sana kuacha zile nafasi ambazo zipo zibaki salama kwa ajili ya dharura kama hizi za moto. Na.
Tuona mimi hapa ni kama palikuwa na wire mesh, na simenti. Na simenti kwa kawaida kweli ni aina ya moto. Ikipata moto basi moto unakuwa unapata tabu kuzimika katika ile eneo. Kwa hiyo ni kama watu wanauza vifaa vya ujenzi. Ya. Naam. Ni kweli unasema hapa ni makao makuu, lakini tuwe katika uelewa mzuri. Ukiangalia fire makao makuu ni eneo la kufikia, sio kwamba ni sawa na ile makao makuu ambayo iko Dar es Salaam. Mimi niombe sana.
Hapana baba, pointi ni kwamba hii ni makao makuu ya nchi na hapa ni makao makuu ya jeshi la zimamoto.
Ndiyo, lakini ndiyo.
Ofisi iko pale. Inakuwaje gari moja? Moto umeanza kuwaka, gari imekuja haina maji.
Ndiyo.
Kwa nini?
Kwa kawaida ongea.
Haya, hapana baba, naomba niongee baba. Hii sio kawaida, sio sawa kabisa. Sio sawa na kawaida. Hapa ni katikati ya mji. Hii airport ni mji mkongwe.
Ni sawa.
Ofisi za fire ziko pale. Maji gari limekuja halina maji.
Uwanja wa ndege huko hapo una fire.
Nyumba imeanza kuungua hii, ingeweza ikazimwa kama maji yangekuwa standby. Uwanja wa ndege huko hapa nyuma. Hapana, sio tukio la kawaida baba.
Nasemaje mama?
Tunaumia wananchi kwa kweli.
Nasemaje mama? Niseme na mimi. Kwa kawaida gari la maji wakati ambapo hakuna ajali yoyote halikai na mzigo wa maji. Huo ndio uelewa na ndio elimu yenyewe.
Sasa samani
Sasa ikishatokea dharura, kinachofanyika ni kwamba lazima kwanza likamwage yale maji, alafu likachote maji mengine. Sasa sio kwamba mimi natetea ili nyumba iungue. Mimi ndio
Tunafahamu huwezi kutetea, lakini tunaongea reality. Baba, tunaongea reality.
nasema ule ukweli.
Muda aliochukua fire kwenda kutafuta maji sio sawa.
Kama na mimi ningekuwa sielewi. Nasema mimi ningekuwa sielewi.
Muda aliochukua, wananchi wote waongee hapa.
mzee wangu, naomba niongee kitu kimoja.
Muda aliochukua fire kwenda kuchukua maji ni muda mrefu sana.
Sawa. Hili gari na mali lilienda kumwaga maji kipindi nyumba inaungua.
Mpaka nyumba imeteketea.
Hili gari lilienda kumwaga maji.
Wapi?
Hili gari lililokuja hili likazima huu moto lilienda kumwaga maji.
Ndio. Kumwaga maji, kuchota maji.
Wewe umesemaje?
Kumwaga maji, umesema kumwaga maji.
Umesema kumwaga maji.
Chote maji.
Nasema limemwaga maji
Hili lililokuja
Ili
yaliyokuwepo.
limeshindwa mara ya kwanza.
lilokuja ndio liloshindwa mara kwanza, ili limekuja jipya, lilikuwa wapi?
Hili mara ya pili ndo limezima.
Hili nimelifuata mimi airport.
Hili limekuja sasa hivi.
Sasa airport ni hapo nyuma tu, walikuwa wanaona moto.
Sasa hili gari wakati linaenda
Kwani wasilete gari mpaka wewe uende?
Ndio.
Kwani mpaka wewe uende?
kujaza maji, hii ni pishana nane wajenzi.
Fire tulioijulisha ni ile ya kule.
Yaani hakuna umakini. Yaani huo ndio ukweli baba, hakuna umakini.
Hakuna umakini.
Hakuna umakini, huo ndio ukweli.
Kwa sababu hili gari kwa nini limekuja kuzima na hili limekuja bila maji vipi?
Tuongee ukweli. Hakuna umakini.
Hili lilikuja na maji kiasi.
Ehe, imekuwaje ikashindwa kuzima?
Sawa eh? Na mimi pia ni mwananchi kama wewe.
Ndio.
Sio mtu wa fire. Lakini nakuelezea, siwatetei, nasema ukweli wenyewe.
Kwa nini unawatetea?
Baba, kiufupi ni kwamba hakuna umakini. Hakuna umakini.
Hakuna umakini mzee. Hili gari limekuja na maji ya kutosha mpaka limezima huu moto hapa. Sawa?
Ndio.
Nyumba
Nisikize mzee wangu.
Ni sawa.
zimeteketea mbili hapa mjini, katikati ya mji.
Limezima huu moto.
Fire, umeme, yani, airport iko hapa nyuma.
Hili nimepishana nalo wajenzi, linaenda kuweka maji.
Airport hii hapa nyuma.
Ndio.
Tunaichungulia hapa airport na kuna magari hapo yako standby kwa ajili ya ndege.
Pressure ya maji ya pale wajenzi sio nzuri.
Sio limeenda kuweka wajenzi.
Kwa nini wasije kuzima moto?
Ndio.
Nimepishana nalo wajenzi, linaenda hivi, mimi nakuja huku.
Ndio.
Naona moshi. Umeona? Hili gari ndo limezima moto hapa.
Ndio, nasemaje?
Sasa hili haya maji, ngoja nikuulize swali.
Hili linakaa airport pale.
Ngoja nikuulize swali. Hili gari la airport.
Inasikitisha kwa kweli, inasikitisha sana kwa kweli.
Lipi?
Hili gari la airport.
Ndio.
Hili la airport.
Ndio.
Sawa, ni gari airport.
Ukiangalia ni airport.
Nimekwenda kulichukua mimi.
Baba ni sawa, lakini airport si ni hapa
Hili gari hili.
Nasema
Wakati
nyuma.
hivi.
unaingia mzee, mimi nakuona.
Wapi hapa? Mimi nilikuwa kule nyuma.
Wakati unaingia mpaka umefika hapa.
Mimi nilikuwa kule nyuma.
Ngoja nikwambie mzee wangu, wakati unaingia hii mimi nakuona unaingia mpaka unafika pale.
Mimi nisingekuja kukaa hapa. Mimi nimeongea na mwenyekiti. Nikamwambia iko gari moja, sema iko moja. Mimi nikaondoka kwenda airport.
Lakini ngoja niwaambieni, ngoja niwaambieni kifupi, tusibishane sana.
Ni ya airport au ya gari?
Nasema hivi, gari la airport bovu wanalitumia hili.
Baba, mimi naomba nikwambie kitu baba, tusibishane sana baba. Naomba nikwambie kitu kimoja, tusibishane sana.
Hili la wapi? Hili la wapi?
Mama
Hili lililokuja sasa hivi
Ukweli ni kwamba umakini haupo.
nasemaje?
lililokuja mwanzo la wapi?
Basi wewe sawa.
Umakini haupo.
Lililokuja mwanzo la wapi?
Matukio yametokea Kariakoo, matukio yametokea Mwanza. Sasa katikati ya mji, hapa airport ni katikati ya mji.
Hamna. Ngoja nikwambie, ngoja mtu aongee malalamiko yake yaishi.
Basi tusichochee.
Kweli nyumba zinaungua mbili.
Hayupo mtu tunayemchochea, hayupo mtu tunayemchochea.
Yaani huyu baba tunaweza kumpoteza kesho, kapoteza mke wake juzi, kapoteza mtoto wake juzi.
Basi.
Baba mwenyewe yuko hoi, nyumba inateketea.
Nafahamu yote, nafahamu yote,
Tunapoteza kesho kutwa tu huyu baba.
Sio vizuri.
nafahamu yote.
Kwa sababu gani? Hili gari limekuja sasa hivi.
Inaumiza sana kwa kweli. Sisi kama majirani tunaumia sana.
Hata mimi naumia mamangu. Na ndio maana tunahangaika.
Kwa uzembe, yani kwa uzembe. Moto umeanza kwenye kule kwenye majeneza kule nyuma. Ungekuwa kuna umakini wa airport. Kwani hao airport si wa Tanzania? Na si kazi ya kuzima moto. Ingekuja, kwani walikuwa hawauoni? Walikuwa hawauoni kule airport. So ungeleta gari wakazima.
Moto umeanza muda mrefu, muda.
Moto umeanza muda mrefu na umeanza kidogo kidogo.
Sio kwamba umeanza sasa hivi, muda.
Ungeweza ukazimwa kabisa, ungeweza bila kuathiri nyumba hii. Nyumba imeisha yote na nyumba ya pili imeanza kuungua kweli babangu.
Limekuja gari la kwanza unaniambia eti maji madogo.
Usitetee baba.
Gari la kwanza hili hapa. Hili lina maji makubwa.
Tunashukuru vyombo vya habari kufika katika eneo hili la Chakonichako ambapo kuna nyumba imepata hitilafu ya umeme ikaungua. Sasa hatujajua chanzo zaidi cha moto kikoje, lakini tumejitahidi kudhibiti moto na tumeudhibiti na umezima.
Na magari yetu mawili, moja la makao makuu ya Jeshi la Zimamoto na Uokoaji, lingine tukaomba mamlaka ya viwanja vya ndege. Tumefanikiwa kuzima moto bila kuleta madhara kwa binadamu. Lakini tunahisi tu kwamba kwa sababu wakati nyumba inaungua tumesikia harufu ya matairi, na inasemekana hapa palikuwa na matairi kwenye nyumba hizi. Kwa hiyo ni wasihi wananchi kutokuhifadhi vitu ambavyo havitakiwi kuhifadhiwa kwenye makazi ya watu, kwa mfano matairi. Na sisi Jeshi la Zimamoto na Uokoaji, ukipata dharura tupigie, tunakuja kama tulivyokuja kwa haraka. Na labda niwaambie wananchi, si wasilalamike kwamba tunakuja bila maji. Labda niwaambie Jeshi la Zimamoto na Uokoaji huwa linakuja limejaza matenki yake ya maji. Unaponyanyua mpira ule ukipuliza kwa dakika moja ni lita 2000 ya maji yanatoka. Na tenki lina lita 7000. Kwa dakika tatu tu maji yameisha. Kwa tunakwenda kuchukua maji mengi tutakuja kuzima. Kwa hiyo tupatiwe wavumilivu, tushirikiane kwa tushirikiane hivi sasa. Nipongeze Jeshi la Zimamoto na Uokoaji, niko na naibu kamishna hapa ambaye anashughulikia masuala ya operation na uzimaji wa moto. Lakini nipo na mkuu wa upelelezi wa makosa ya jinai mkuu wa Dodoma, na amekuja na kikosi chake. Kwa hiyo tunashukuru mambo yamekwenda vizuri. Na tutatoa tathmini baadaye chanzo cha moto ni nini. Kuna umbali kivile. Umbali unajua moto kama unawaka hata kwa mita 100 ni mbali. Ila wananchi wanatakiwa wavumilivu wa namna hiyo. Miundombinu yetu bado haijawa rafiki sana katika upatikanaji wa maji. Maji hayatoi mbali, lakini kutoka hapa mpaka makao makuu pengine pale Jeshi la Zimamoto na Uokoaji kuja kuleta hapa kwa moto ukiwaka itakuwa ni hasara tu, lakini hakuna umbali wa namna ile. Na magari yetu yako imara, ili mradi tupate taarifa mapema. Lakini pia ni wasihi wananchi wasihifadhi vitu ambavyo ni hatari na ni hatarishi kwao, hasa maeneo kama haya. Na tumegundua kwamba nimesema kuna matairi ndani pale. Kusingekuwa na matairi kwa sisi hali isingekuwa mbaya namna hii. Ingekuwa kama ni vitu vya kawaida ndani ya nyumba. Tulio ufafanuzi, gari moja lingetosha kama kusingekuwa na vilipuzi ndani ya nyumba. Kwa hiyo unapolaumu Jeshi la Zimamoto na Uokoaji, lakini lazima utoe lawama pia kwa ambao walifanya hicho kitu ambacho hakitakiwi kuwepo kwenye makazi ya watu. Kama nilivyosema, sisi tunakuja na gari imejaa maji. Na tungekuwa na utaratibu wa kawaida, mtaa huu ungekuwa na kisima cha maji. Tungefika tungefunga mpira wetu, tungeweza kuzima moto kwa haraka. Kwa hiyo tumekuja na gari moja, lakini baada ya kuona hali inazidi kuwa mbaya tukaagiza gari nyingine kutoka kikosi cha zimamoto na uokoaji cha uwanja wa ndege. Ndio hali imekuwa hivi. Lakini sio kama ilikuwa lina uwezo, kwa na uwezo mzuri tu. Nadhani kama unaona hivi sasa kuna gari imeenda kuchukua maji tena. Lakini kama hapa tungekuwa na miundombinu wa maji tungefunga hozi yetu pale, kazi ikaendelea. Labda nani wafahamishe, dunia nzima hakuna gari za moto inayozima moto. Isipokuwa inakuja pale na gari ya maji ya dharura, then wakimaliza maji ya dharura wanafunga sasa kwenye hozi ya maji ya DUWASA. Kwa mfano tungefunga hapa tukarusha maji kule. Tahadhari ya kwanza ni kwamba wananchi lazima watoe taarifa ya vifaa vyao vilivyomo ndani ya nyumba zao. Na TANESCO kwa mfano amekuwa akisema hivyo. Ukifungua shughuli yako kama ni ya matairi kama na mafuta, basi taarifu TANESCO ili jue na sisi taarifa na sisi Jeshi la Zimamoto na Uokoaji watajua kama pale kuna nyumba ya namna gani. Kwa hiyo moja ni wasii wananchi wasiweke vifaa ambavyo havitakiwi kwenye makazi ya wananchi. Lakini pili, kutoa taarifa kwa haraka sana kama walivyofanya na wapongeza. Lakini tatu, wao wanatoa nafasi sasa kwa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji kufanya kazi yao na huduma zao badala ya kuanza kuzinga na kuanza kuleta tafrani isiyokuwa na maana. Asanteni.